Asili ya majini baba.
Inasema ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa
Ndiyo, ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa,
hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
ndiyo sawa, ndiyo,
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
aha, akawa ndio maajabu haya, ndio maajabu haya. Sio hayo tu, akasema hapana, akatoa Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 53 kwamba Wayahudi walipanga ila, Allah akapanga ila, na Allah ndiye mbora wa wapangaji ila. Alafu akasema kwanza mwalimu aliacha swali, mwalimu wangu aliacha swali. Qur'ani inasema nitakutimizia muda wako wa kuishi kisha nikulete kwangu. Mwalimu akauliza swali, hivi maana ya kutimiza muda kuishi nini? Waislamu ndio walioitilafiana. Maana Wakristo wote katika madhehebu yao pamoja na itilafu zao zote, hakuna Mkristo anayesema kwamba Yesu hakufa. Wakristo wote na madhehebu yao wote wanasema Yesu kafa, lakini Waislamu kuna vituko. Wengine wanasema Yesu hakufa, alikimbilia India. Qurani sura ya 3:56 ukurasa wa 149 baba.
Inasema kuwa Nabii Isa amekufa,
Ndiyo Qurani inasema, tafsiri ya Sheikh Mubarak, kwamba Yesu kafa.
kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa
Ndiyo, ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
lisilo na kinyume.
Sasa hii Qurani ya kwanza. Qurani ya pili inasema hapana. Hebu inua, umesoma kitabu gani baba?
Hii hapa
Inua kabisa watu waone.